Haiwezekani katika nchi una mahakama inayoitwa mahakama, mahakama hiyo haina heshima, haiheshimiwi, haiko huru. Huwezi kuwa na mahakama ambayo kiongozi anapiga simu kesi hizi zifute na mahakama inazifuta. Haiwezekani uwe na mahakama ambayo jaji au hakimu anapigiwa simu, kesi hii msiitolee uamuzi, mkitoa uamuzi watakwenda kukata rufaa na kwenye rufaa tutashindwa. Huo ni ujinga, huo ni ujinga wa mwisho ambao huwezi kuendesha nchi kwa misingi hiyo. Huwezi kuwa na mahakama ambayo imetoa amri ya mahakama na haitekelezwi amri yake, haiheshimiwi. Hapo huna mahakama. Mwekezaji yoyote katika nchi hii, siku atakayokwenda katika mahakama zetu, na kuhakikishia atahama katika nchi hii. Na hatusemi haya kwa sababu ya maneno ya kusikia, tunasema haya kwa kuyajua na kwa ushahidi tunao. Tulifungua sisi tulipoingia tu baada ya uchaguzi wa 2020, tulifungua kesi za uchaguzi 16. Tukenda mahakamani, mawakili wanaohusika pande zote ikiwemo mwanasheria mkuu wa serikali ya muungano wakaitwa mahakamani, kesi ikaanza. Jaji mkuu anaitwa, anaambiwa kesi zifute, na hakurudi nyuma, kesi akazifuta.